Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Misri anazishutumu nchi za Ulaya kwa kuwa ndumi la kuwili katika migogoro ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, anasema kwamba mgawanyiko ambao umeligawanya bara la Ulaya katika machafuko huko katika ukanda wa Gaza na Lebanon umefichua viwango viwili ambavyo vinasimamia sera zake kuhusu Mashariki ya Kati na Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty alisema siku ya Jumatano. Anasema Ulaya iliyogawanyika bila shaka inatuma ujumbe usio sahihi kwa Israel na watu wa Misri, nchi za Kiarabu na Kiislamu, kwamba kuna mambo kama unafiki wa kimataifa na viwango viwili, aliwaambia waandishi wa habari huko Cairo. Mwanasiasa huyo wa Misri ambaye alizungumza baada ya kumkaribisha waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Jose Manuel Albares mjini Cairo kwa ajili ya mazungumzo, alilinganisha hisia za Ulaya kwa vita vya Mashariki ya Kati na mzozo wa Ukraine, akisema baadhi ya mataifa ya Ulaya yamejiepusha kulaani uvamizi wa Israel au kuchukua hatua zozote madhubuti kama walivyochukua hatua huko nchini Ukraine baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi kupambana na majeshi ya Ukraine. Amesema mataifa ya magharibi yamekuwa ni ndumila kuwili, yameona jinsi ambavyo vita huko katika ukanda wa Gaza vinavyochukua maisha ya watu kama vile inavyotokea Ukraine, lakini wamelaani sana Urusi kwamba inaua watu, watoto na wanawake na kusababisha wengi kuhama makazi yao, lakini wanashindwa kulaani kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Tangu Oktoba mosi, Israel imekuwa ikifanya operesheni za ardhini dhidi ya vikosi vya Hizbullah kusini mwa Lebanon, huku ikiendelea na mashambulizi ya anga. Licha ya hasara, Hizbullah imekuwa ikipambana na wanajeshi wa Israel ardhini na kurusha makombora kuvuka mpaka. Israel inasema lengo lake kuu ni kuweka mazingira ya kurejea kwa wakazi 60,000 waliokimbia mashambulizi kaskazini mwa nchi hiyo. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, Israel ilikabiliwa na shambulizi la roketi ambalo halijawahi kutokea katika ukanda wa Gaza. Aidha, wapiganaji wa harakati wa Palestina Hamas walijipenyeza katika maeneo ya mpakani na kuwafyatulia risasi wanajeshi na raia na kuwateka mateka. Mamlaka ya Israel inasema kuwa takribani watu 1200 waliuawa wakati wa uvamizi huo. Jeshi la ulinzi la Israel lilianzisha operesheni ya upanga wa chuma katika ukanda wa Gaza na kutangaza operesheni ya ardhini katika eneo hilo. Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya Israel imefikia watu 42,409 tangu Oktoba 7 mwaka 2023, na hii ni kulingana na Wizara ya Afya huko Gaza. Hata hivyo, Israel bado imeamua kuendelea na mashambulizi na wakati huu ikipata msaada mkubwa kutoka nchini Marekani. Baadhi ya mataifa yamelaani juu ya kile kinachofanywa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuruhusu majeshi yake kuua raia wasiokuwa na hatia, na hata msaidizi wake mkuu Marekani ametoa wito kwa taifa hilo la Israel kwamba atasitisha upelekaji wa silaha ikiwa tu hataruhusu masuala ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuruhusu malori ya chakula kuingia katika ukanda wa Gaza kwa ajili ya kuwasaidia raia kupata chakula, lakini pia pamoja na misaada mingine ya kibinadamu. Hata hivyo, licha ya kupewa siku 30, bado Israel haijatoa majibu juu ya takwa la Marekani. Israel wakati huu ipo katika mapambano makali dhidi ya Hamas ya nchini ya Gaza, lakini pia Hizbullah ya Lebanon na Wahouthi kutoka nchini Yemen. Kadhalika wakati huu wanapanga kulipiza kisasi juu ya urushwaji wa makombora uliofanyika mnamo Oktoba mosi na Iran. Na Iran yenyewe inasema kwamba ipo tayari kwa ajili ya mapambano ya aina yoyote dhidi ya Israel. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.